Baada ya kusambaa kwa taarifa za kifo cha aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe akiwa na umri wa miaka 95, mitandao ya kijamii kuanzia Twitter, Facebook, Instagram pamoja na tovuti mbalimbali zimefurika salamu za rambirambi kuomboleza shujaa huyo. Mugabe ambaye aliongoza Zimbabwe kwa miaka 37 kabla ya kutolewa madarakani na jeshi la nchi hiyo na Emmerson Mnangagwa kuchukua hatamu, anakumbukwa kwa mengi ikiwemo misimamo yake isiyotetereka pamoja na harakati zake za uhuru wa Zimbabwe ambayo awali ilitambulika kama Rhodesia ya Kusini. Viongozi mbalimbali duniani wameomboleza kwa namna tofauti, ikiwa ni pamoja na kutangaza siku za maombolezo, huku wengine wakienda mbali na kuamuru bendera zishushwe nusu mlingoti. Rais wa Tanzania John Magufuli kupitia mtandao wake wa Twitter alieleza masikitiko yake akisema kuwa bara la Afrika limepoteza moja ya viongozi jasiri na shupavu aliyekataa ukoloni kwa vitendo. Aidha, Rais Magufuli ametangaza siku 3 za kuomboleza kifo cha muasisi huyo huku bendera ikipepea nusu mlingoti. Cyril Ramaphosa, Rais wa Afrika Kusini, hapa anamtaja Comrade Mugabe kuwa ni kiongozi na mwanaharakati muhimu aliyepigania ukombozi wa Afrika kutoka kwa wakoloni, hatua iliyochochea vita dhidi ya utawala wa kibaguzi na kutoa matumaini kuwa siku moja Afrika Kusini itakuwa huru pia. Serikali ya China kupitia msemaji wake wa Wizara ya Mambo ya Nje Geng Shuang ilisema China inaomboleza kifo cha Mugabe kwa kuwa alikuwa kiongozi na mwanasiasa bora wa harakati za ukombozi wa kitaifa. China inaona kuwa kilichokuwa kikifanywa na Mugabe ni kutetea uhuru wa nchi yake na kupinga kuingiliwa na utawala wa kigeni. Naye Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa kupitia akaunti yake ya Twitter ameeleza kuwa Mugabe alijitoa maisha yake yote kwa ukombozi wa Zimbabwe na Afrika kwa ujumla. Amesisitiza kuwa mkongwe huyo alikuwa na mchango mkubwa kwa taifa lililopo kusini mwa jangwa la Sahara. Ninamnukuu akisema, Comrade Mugabe alikuwa ni mwanga wa mapinduzi aliyetoa maisha yake katika ukombozi na kuwezesha watu wake. Mchango wake kwa taifa letu na bara la Afrika hautasahaulika. Naye Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alitangaza siku 3 za maombolezo kutokana na kifo cha Mugabe, huku akimtangaza kama shujaa wa Afrika. Bendera ya taifa hilo lililopo Afrika Mashariki itapepea nusu mlingoti kama sehemu ya maombolezo. Hadi sasa shughuli nzima za mazishi ya kiongozi huyo wa zamani haijawekwa hadharani, japo kuna taarifa zinazodai kuwa huenda atazikwa jijini Harare. Tutaendelea kukufahamisha kila kinachojiri kuhusiana na msiba huu wa rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe.